Yes bwana, usiku wa kuamkia leo huko nchini Kenya, Nairobi, au sio bwana, ambako Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameenda huko kwa ajili ya show yao, ambapo huko Kenya bwana, tunafahamu ndiko ambako anatokea mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, si mwingine namzungumzia mama yake na Naseeb Junior, yani NJ, namzungumzia Tanasha Donna ambaye pia yeye kiasili ni Mkenya, au sio bwana, na yuko nchini Kenya, na hiyo show ambayo inafanywa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu iko huko nchini Kenya, au sio bwana, na inaelezwa kwamba mashushushu wetu wameweza kuwafuma, yani Tanasha pamoja na Zuchu wakiwa wamekutana uso kwa uso for the first time. Unaambiwa nini kilitokea huko? Endelea kunisikiliza hapa, alafu utajua nini ambacho kilijili mara baada ya hawa wawili kuweza kukutana. Hawa wawili ielezwe kwamba kwa sasa Zuchu ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha amewahi kuzaa ama kutoka na Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni NJ Naseeb Junior. Sasa imekuwa ikielezwa mara kadhaa sana na watu wa udaku kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakilisumbua penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni Tanasha, na Tanasha amekuwa akipewa nguvu na mama mkwe, namzungumzia mama yake na Diamond Platnumz, kwa maana mama yake Diamond inaelezwa kwamba huwa hampendi Zuchu ama hahitaji penzi la Diamond na Zuchu kwa sababu linaweza likaharibu kazi, yani wakaweka mahusiano mbele tofauti na vile kuweza kufanya kazi. So mama Diamond amekuwa akisupport sana kuhusiana na Tanasha ili kuweza kurudi pale mjengoni na mama NJ aendelee kusukuma gurudumu, alafu Zuchu aendelee kubaki kuwa kama msanii kama ilivyokuwa kawaida. Na jitihada hizo zimeendelea kufanywa mara kadhaa, lakini hazikuwahi kufanikiwa. Na hivi sasa Tanasha na Zuchu design kama vile wameweza kuchuniana, lakini katika usiku wa jana kuelekea katika show hiyo ambapo Zuchu na Tanasha pamoja na Diamond waliweza kukutana, kama inavyoelezwa kwamba Tanasha na Diamond wameweza kupata mtoto. Hivyo swala la kukutana na kujadili mambo ya familia na kuhusiana na mtoto wao ni swala la kawaida, na mara kadhaa pia Tanasha ameonekana akiwa anakuja Tanzania na mtoto wake kwa ajili ya kuweza kufurahia, lakini pia kusalimia familia na vitu kama hivyo. So mara baada ya safari hiyo ya Kenya wameweza kukutana na inaelezwa kwamba hawa watu bwana hawajasalimiana, yani wamepitana, yani wamefungiana vioo wenyewe, watoto wa mjini wanakuambia hivyo. So bifu hili linaweza likafika hatua ya kiasi gani, na je, nini kimalize kati ya bifu hizi mbili, Tanasha pamoja na Zuchu? Zuchu, Diamond, Diamond, Mama Dangote. Unafikiri nini hapo kifanyike, na kwa nini Tanasha ameendelea kuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha anaweza kusababisha Zuchu na Diamond waweze kuachana, na nguvu zaidi anapewa na mama yake na Diamond Platnumz, au sio bwana, Bibi Sandra. Sasa katika hili nataka nisikie ukisema maoni yako hapa. Je, Tanasha yuko sahihi kwa kiasi gani, ama unafikiri mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz hayana afya, kwa maana hayatadumu? Drop your comment kupitia comment section. Na unasema ni kumwona Tanasha akirudi tena Tanzania na akiendeleza gurudumu la mapenzi yeye na Diamond Platnumz? Drop your comment pia kupitia comment section, uniambie una mawazo gani, unawaza nini kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea leo mdau wangu kupitia Perfect Bongo TV. Lakini ili uendelee kupata mastori mengine mengi zaidi, endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi kwa kubonyeza hiyo alama ya iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kubonyeza notification bell, alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanaendelea kutokea ndani na nje ya Tanzania. Endelea kuwa karibu na sisi, tukutane tena wakati mwingine.